Weshe mtoi Bikachala mwenye sura na macho kama bundi mwenye upwiru, umenizibua mishipa ya hasira. Kula hii moja inaitwa kibwata ufele. Unanitolea mimacho kama kenge mwenye minyoo. Kabla hiyo haijapoa, kula hii moja inaitwa kilumbi mneso. Uwi mme wangu mzee Mdoe nakufa. Pumbavu weye, nakufata huko huko Bikachala. Leo ni lazima kieleweke. Kanga lubeta na umali.
Allah! Allah!
Nyoko eti ng'ong'ong'ongo, unajitaka ujitaki. Kamekutana na kisiki cha mpingo sasa, hakuna cha Bikachala wala nini. Na navyomfahamu Athumani Makofi, hata muacha salama, ataenda kumzagamulia huko huko kwake. Bibi Kachala kibakuli mchuzi, ai kibakuli mchuzi, hey, kibakuli mchuzi. Sijui niende huko huko nikashuhudie mtanange. Hebu tuliza kimadende huko. Ugomvi wa wakubwa huu haukuhusu we Shemtoi. Kaa hapa kwa kutulia. We mwenyewe cha uoga, ukilambwa kofi moja tu ushakimbia. Tulia wewe Mwantumu, mimi sio muoga. Muoga ni Kitundu. Si Kitundu wala Shemtoi. Wote nyie ni vibiriti upele tu. Waoga kama nini? Yaani sijui kwanza huyu Kitundu ameenda wapi. Toka alivyoondoka asubuhi hapa hajarudi. Eti ameenda kutafuta mademu. Sijui kaenda kuyatafutia wapi hayo mademu. We Mwantumu, usinifananishe na Kitundu mimi. Kitundu hana akili timamu. Mimi Kitundu sina akili timamu. Mimi nina akili timamu. Akili timamu ni ncha ya mkuki yenye asili ya mawingu. Nimekuja na demu.
Allah! Allah! Allah!
Hii kaja na demu kweli, afu demu mkali kinyama. Kitundu huyu hana akili timamu ila kapata demu mkali. Je, mimi Shemtoi ambaye nina akili timamu nikienda kutafuta kademu huko nitapata kidemu kizuri kizuri. We naye Shemtoi bwabwa bwabwa wewe. We huoni kwamba hiki kitu alichokifanya huyu mwenzako ni kitu cha kizembe? Haiwezekani alete mtu hapa kwenye hekalu la makofi, na anajua kabisa hii sehemu ni ya siri, haitakiwi mtu yoyote ajue. Yeye analetaleta tu watu. Sijui kakitoa wapi hiki kijana mke chenye mdomo mwembamba kama shimo la siafu. Wivu huo. Wivu wa nyoko kwa mwanamke yupi hasa? Hicho kipete mtelezo. Wewe, nimechoka hizo kelele zako. Usinione nimekaa kimya, najua kuongea pia. We mafuta nini? Ui, yani mimi ananiita mafuta? We Kitundu, umetuletea kiumbe gani hapa kwenye hekalu? Alafu unajua umefanya makosa makubwa wewe. Kwanza huyu mwanamke mwenyewe ana akili timamu kweli? Wewe unakubalije kuchukuliwa na mwanaume ambaye amefyatuka akili? Mimi natabiri kwa hali aliyokuwa nayo Kitundu, huyu mwanamke hamuwezi, huyu demu atakuwa ameniletea mimi Shemtoi. Shemtoi baba, usinione nimefyatuka, mimi nina akili timamu na nayasikia vizuri maneno unayoyasema. Mimi sijakuletea mbunyeto, huyu mwanamke ni wa kwangu. Uchanganuzi wa sentesi kwa njia ya matawi ni utawala wa kibwanyenye.
Allah! Allah! Allah!
Ndo anasema ana akili timamu hivyo. Sasa hapo ameongea nini? Anaongea utumbo utumbo mtupu. Sasa huyu mwanamke wako uliokuja naye hapa umtafutie sehemu ya kuishi. Hatuwezi kuishi wanawake wawili hapa. Alafu anaonekana na kidomodomo. Tutagombana kila siku hapa. Mimi hapa siondoki, sitoi hata hatua moja hapa, nimepapenda. Nitaishi hapa hapa. Kama ugomvi na uwe ugomvi tu. We mwenyewe unaonekana kidomodomo sana. Unaongea na mdomo wako mrefu huo kama panya. Yaani kama mbwai mbwai. Ka. Yaani mimi panya? Kitundu kweli mimi naitwa panya na huyu kibwengo wako uliomleta hapa kwenye hekalu. Ha, jamani. Swadakta kabisa. Mwantumu wewe ni panya wa kivita anayefyatua mabomu.
Allah! Allah! Allah!
Hekaluni nimeacha mtanange, Bibi Kachala anawasha moto. Yaani hapa ninavyokwambia, nafikiri hekalu la makofi linateketea kwa moto. Ni kweli unachosema Faza Bernard, maana kilichonikuta jana mimi sitamani kabisa kuendelea na hii vita. Nimemwachia Bi Kachala. Yule bwana amenitia makofi kiasi kwamba moto unawaka kichwani. Sasa mimi nakwambiaje, nimemwacha Bi Kachala Anawasha moto hapo hekaluni, na yeye ndo ameniokoa mimi. Ndio maana umeniona nimerudi hapa nikiwa salama salimini, wala sijalambwa kofi hata moja. Hilo mimi sikatai, lakini je, una uhakika Bi Kachala anaweza kuwadhibiti wale mabwana? Kwa breki aliyoingia nayo pale, maana amewauliza kwanza, mnajitaka mjitaki? Wote kimya. Akanifungulia mimi pale, maana walinigandisha, nikaondoka chwa. Nahisi huko nyuma ndo amekiwasha moto. Nilikuwa natamani sana niushuhudie ule mtanange, sijui nirudi tena. Ngoja niende ili nikaone kilichoendelea huko. Huyu bwana mdogo mjinga kweli. Sasa anajuaje kwamba Bi Kachala ameshinda au ameshindwa hiyo vita? Anajirudisha tena kwenye hekalu. Ngoja wenzake waende wakamshone vizuri. Faza Benadi, unaenda kukamuliwa nyunga we bwana.
Allah! Allah! Allah!
Kwa mtazamo wangu, yani naona kabisa nimeuponza. Mimi sio wa kusema kwamba Bi Kachala ndo amesababisha ukame. Shetani gani aliniingia mpaka nikaropoka hayo mambo? Mungu wangu, akirudi hapa Bi Kachala, upala wangu we, upala wangu, upala wangu mimi tumbo tumbo umekwisha. Mungu wangu, wewe ni shetani gani marohani uliyeniingia kichwani mwangu mimi mpaka nikaropoka? Miropoko hii itaniponza mimi. Sasa diplomasia yangu yote hii na elimu niliyoipata katika maswala ya utawala ndio nikwaruze upala kwenye ukuta hadi uwake moto. Huu si udhalilishaji mkubwa? Ukiachilia mbali udhalilishaji, maumivu yake ni sawasawa na kupigwa sindano ya moto. Hapana, hii haijakaa sawa kabisa. Wanakijiji, nimewadanganya. Bibi Kachala ni mtumishi wa Mungu.
Allah! Allah!
Jamani, sasa tunaenda pale kwa Bi Kachala kwa stepu moja tu, bila uoga wala wasiwasi. Tuhakikishe tunamwashia moto hadi ahame hapa kijijini. Ndiyo, yani hamna kubaki nyuma nyuma, wote tunatakiwa tuwe wakali. Twendeni tukamwashie moto, tuhakikishe anahama hapa kijijini. Twendeni sasa hivi nyumbani kwake. Kanga lubeta Bi Kachala, mimi huwezi kunikimbia. Nitakufata kila sehemu unayokwenda. Kwanza kabla ya yote, lazima nikupige kimbola mchecheto weye. Sasa ukinipiga kimbora mimi utapata faida gani? Wakati mimi ndo najua mahali ambako nimemficha mzimu wenu. Hautampata mzimu wenu kamwe kama utanipiga mimi kimbora. Lana sumaka, kimbola wapigwa na mzimu wapatikana. Siwezi kukuacha hivi hivi weye, lazima nkuzalilishe.
Allah! Allah!